Guys, nawakaribisha katika channel yako pendwa ya Mosp Tech, na leo nimekuja kurudia kitu fulani hivi ambacho niliwafundishaga. Nisha post video kwa ajili ya hiki kitu hapa, lakini nimeona kuna watu wengi kimekataa kwenye simu zao au kimewachanganya. Wana comment wengine kwamba ni uongo, lakini ukiona kitu nimekiposti mimi afu kwako kikakataa, usije ukafikiri kwamba ni uongo, ni kwamba simu yako tu labda ndo inazingua, lakini mimi sipostigi vitu vya uongo, sio tabia yangu kuposti vitu vya uongo. Sasa leo nataka nimewaletea tena njia nyingine ya kunani, ya kuongeza ukubwa wa simu yako, storage ya simu yako, RAM ya simu yako. Kwa sababu njia ya kwanza niliwaletea njia ya ku clear cache ya kutumia app ya inaitwa hii hapo hivi huku chini, One Tap Clear, hii ya mwisho kabisa, One Tap Clear. Lakini nimeona kuna baadhi ya simu zinakataa, lakini leo nimewaletea njia nyingine ambayo hautumii application yoyote kutumia ku clear cache. Lakini pia kabla hatujaanza video yote rasmi, naomba usubscribe channel yangu, bonyeza alama ya kidole, alafu pia comment kitu chochote ambao unaona kinakusumbuaga kuhusiana na mambo ya technology, mambo ya simu yako, unaona kama kinakusumbua sana kwenye simu yako, comment hapo, mimi nitasoma comment zote alafu nitakusaidia. Nita upload video kuhusiana na hiko kitu ulichokiandika hapo hivi. Sasa twende kwenye setting yetu. Ukiingia kwenye setting, unaweza ukasearch hapa juu, lakini hapa panaonekanaga sana sana kwenye hizi simu za kisasa kisasa zinaonekana. Tafuta mahali pameandikwa app management, app management. Hii hapo inaonekana kabisa app management. Ingia, utakutana na hapo hizi hapa, lakini sio nyingi sana kwa sababu zimezuiliwa. Kwa hiyo unatakiwa ubonyeze hiki kialama hapa hiki cha kijani ili kuruhusu app zote zile ambazo hadi za simu zionekane. Alafu utakuwa unaingia app moja moja, kama ni umekaa tu saa, umekaa zako muda, mfano ni una kazi ya kufanya, una kitu cha kufanya, una MB huko tu na simu, hauna kitu cha kufanya, ndo muda mzuri wa kuanza kuongeza storage yako. Ukiingia kwenye application moja moja, unakuwa una clear data, una clear cache. No, usije uka clear data. Uki clear data kuna vitu vingine unaweza ukaviclear vikaharibika kwenye simu yako, ukavipoteza kwenye simu yako. Lakini tumia njia ya ku clear cache. Tuseme umeingia hapa, no, tuseme umeingia hata kwenye hapa hivi. Tatizo hili hapa, tatizo, tafuta zile app zenye MB kubwa au GB kubwa kabisa. Hii hapa sema yenyewe haina MB kubwa, ndo maana cache yake sio kubwa, cache yake ni 32 KB. Kwa hiyo haijafikia hata MB, lakini hii ndio mimi nimeclear tu hivyo hivyo. Lakini tafuta zile app kubwa kubwa, tuseme Google Chrome, umeona? Tuseme Chrome, umeona Chrome inatumia MB 39.4, hizo ni MB inatumia. Ukiclear cache hapo hivi inabaki 0. Rudi nyuma, watafuta tena zile app kubwa kubwa. Hii sio kubwa sana lakini umeona kama Google, hata Google sio kubwa sana lakini ina KB, haina MB hata, ina KB, lakini nita clear tu cache hivyo hivyo. Umeona hii hapa kama unavyoona ina KB 808. Nime clear cache. Kama hii hapa nani, Play Store. Play Store unavyoona kama imechuka cache yake ni MB 2.3.
Nikiclear inabaki 0. Watafuta zile channel kubwa, zile nani app kubwa kubwa. Umeona kama hii hapa TikTok ina MB 14.0, una clear cache hivyo vinabaki 0. Iwe hivyo, kazi yako ni kutafuta zile app zenye MB kubwa zile, unakuwa una clear cache. Sasa hii hapa, hii kazi mimi nakuachia wewe kwa sababu ni simu yako, siwezi ku clear cache hadi simu yako. Lakini naomba, tunaombeni mnisapoti, msubscribe, comment kitu chochote ambacho unaona kinakusumbua kwenye simu yako, like, share kwa wana na wenyewe waweze kujua ujanja huu kuhusiana na simu zao. Na pia endelea kunifuatilia channel yangu ya Mosp Tech na jina langu naitwa Moses. Asanteni, nashukuru kwa kuangalia video hii.